Mbelgiji apiga stopu batua batua Yanga Januari 25, 2020. Kocha mkuu wa Yanga ambaye ni kocha mpya basi huyu Mbelgiji Luc Eymael amewaambia wachezaji wake kuwa ni bora mpira upotee miguuni mwao lakini sio kubutua mpira. Mbelgiji huyo alitoa kauli hiyo ikiwa ni siku chache kabla ya mchezo wa Ligi Kuu Bara na Singida United uliochezwa juzi Jumatano kwenye uwanja wa Liti, zamani ukiitwa Namfua, mkoani Singida, ambao ulimalizika kwa Yanga kushinda mabao 3-1. Kocha huyo tangu amepewa kibarua cha kukinoa kikosi hicho ameonekana kubadili timu hiyo kutokana na aina ya soka ambalo wanalichezea la pasi nyingi fupi fupi wakati wakiwa na mpira wakishambulia goli la wapinzani wao. Yanga ikiwa inanolewa na Mholanzi Hans van der Pluijm msimu wa 2014 2015 na 2015 2016 ilikuwa ikicheza soka la kuvutia huku wakipiga pasi nyingi fupi fupi. Kutokana na aina hiyo ya pasi nyingi ukatungwa mtindo wa uchezaji wa kampa kampa tena kutokana na soka hilo lililokuwa likipigwa, huku muasisi ni Mzimbabwe Thabani Kamusoko. Soka hilo la pasi fupi lilitawaliwa na viungo wengi na kipindi hicho waliokuwepo ni Haruna Niyonzima, Deus Kaseke. Kipindi hicho anatoka Mbeya City kujiunga na Yanga pamoja na Kamusoko mwenyewe ambaye hivi sasa yupo Zesco United ya Zambia. Katika msimu huu viungo waliopo ni Niyonzima Kaseke, Papi Kabamba Shishimbi, Isa Mohamed Banka na Bernard Morrison ambaye kwa muda mfupi ameweka mashabiki wa timu hiyo kutokana na uwezo mkubwa alioonyesha dhidi ya Singida United. Pia upigaji wa pasi, kona na krosi safi kabisa. Club kabla ya Luc kutua kujiunga na Yanga, kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa alikuwa na kaimu nafasi ya Mkongomani Mwinyi Zahera ndiye alianza kwa kuleta soka la pasi nyingi fupi fupi wakiwa na mpira, na hilo alilionyesha katika mchezo na watani wa jadi Simba baada ya vijana wake kucheza soka la kuvutia. Ujio wa Luc umeonekana kuendeleza aina hiyo ya soka katika michezo mitatu iliyopita ya ligi timu hiyo ilipocheza na Azam FC, Kagera Sugar pamoja na Singida United. Kocha huyo katika mazoezi yake mara kadhaa ameonekana akiwataka wachezaji wake kupiga pasi fupi fupi za haraka mara nne wakiwa ndani ya eneo lao la 18 kabla ya kutoka eneo hilo kwenda kushambulia goli la wapinzani wao. Mbelgiji huyo mara baada ya mchezo wa Singida alisema, nimeanza kuona mabadiliko ya timu baada ya kuona wakifuata mfumo wa aina yangu ya soka wanalotaka kucheza, kupiga pasi nyingi wakati tukiwa na mpira. Mara baada ya kuiona timu kule Zanzibar katika Kombe la Mapinduzi, nilisema kuwa ninahitaji kuongeza kitu kidogo ambacho ndiyo hicho nataka kuona timu ikicheza soka safi la pasi ambalo tayari baadhi ya wachezaji wameanza kushika mfumo wa aina ya soka ninalotaka mimi. Hicho ndicho alichokitaka huyo hapo Mbelgiji mpya kabisa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini unaambiwa wakati huo huo Prison yajipanga kuitubulia Yanga. Unaambiwa kwamba kile kichapo cha bao 1-0 uwanja wa Sokoine walichokipata wana jela jela mbele ya Yanga, kumbe bado kinawaumiza maafande hao ambao leo hii hapa siku ya Jumapili wanakutana kwenye kipute cha kombe la FA. Ikumbukwe kabla ya Tanzania Prison kuchapa 1-0 na Yanga ilikuwa haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye ligi kuu na kuwa ikumbukwe kabla ya Tanzania Prison kuchapwa bao 1-0 na Yanga ilikuwa haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye ligi kuu na kuwa timu pekee iliyokuwa imebaki.
Imebaki na rekodi hiyo matata. Kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Richard almaarufu kama Adolf alisema vijana wake wamejipanga kupata ushindi kwenye mchezo wa siku ya leo uwanja wa Taifa, licha ya kuyumba katika michezo ya hivi karibuni. Kulikuwa na tatizo ndani ya timu kuhusu vijana wetu, japo kwa asilimia kubwa lilisababishwa na sisi wenyewe kama viongozi, ndio maana uliona tunapata matokeo yasiyofurahisha. Kwa sasa kila kitu kimekaa sawa na wachezaji wapo kwenye morali ya hali ya juu kuelekea kwenye mchezo huo, hivyo hakuna kitakachofanya tuingie uwanjani kinyonge, alisema Adolfo. Mshindi kwenye mchezo huo atakutana na mshindi wa mchezo kati ya Gwambina FC ya ligi daraja la kwanza FDL itakayokuwa nyumbani, ambapo basi siku ya jana Jumamosi waliweza kukipiga dhidi ya Ruvu Shooting. Nayo Mtibwa Sugar siku ya jana Jumamosi ilikuwa nyumbani kwenye uwanja wa CCM Jairo Morogoro kumalizana na Sahare All Star. Kocha mkuu wa Sahare Kalsi Silandi alisema wanawaheshimu wapinzani wao sio kwa sababu wanacheza ligi kuu bara, bali kutokana na matokeo mazuri wanayopata kwa sasa kwenye mashindano mbalimbali. Michezo mingine ya siku ya jana basi ilichezwa ilikuwa ni Simba ambayo ilicheza na Mwadui FC na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kwenye uwanja wa Taifa. Lakini pia Africana Sport na Alliance, El Health FC dhidi ya Gipco FC, Ndanda FC dhidi ya Dodoma FC na JKT Tanzania. Basi ndo kama hivyo kwenye uwanja wa Uhuru pia tulipata kushuhudia JKT Tanzania na Tukuyu Stars katika mchezo ambao ulifanyika mapema baada ya ule wa Isamuyo kuwa katika mazingira yasiyo rafiki. Ndo hivyo ilipata kuendelea siku ya jana na siku hii hapa ya leo basi Yanga watashuka dimbani kama hivyo nilivyokuambia kukipiga dhidi ya Tanzania Prisons siku hii hapo ya leo uwanja wa Taifa. Unachotakiwa tu wewe ni kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Voice Kitaa, na utapata kuona basi ni nini hasa kitatokea pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo mkubwa ambao unakuwa unatazamwa siku hii hapa ya leo basi ni mchezo ambao unapigwa dhidi ya hao wanajelajela pamoja na Yanga. Wanashuka wakiwa na hasira ya kuvunjiwa rekodi yao ambayo Yanga basi waliipoteza rekodi hiyo mara baada ya Tanzania Prisons kuanza msimu vizuri na kuto kufungwa, na wakiwa pia ni wenyewe ndio timu pekee iliyotoka sare tangia msimu umeanza na timu ya Simba. Kwa hivyo wanashuka wakiwa na kumbukumbu ya kuvunjiwa historia yao nzuri ya kutokufungwa tangia ligi imeanza. Yanga wenyewe ndo walifungua milango hiyo kwa Tanzania Prisons kwa kuweza kuwapiga bao 1-0. Hii hapa siku ya leo sio ligi kuu inaendelea, yanaendelea mashindano ya Azam Federation Sport Cup ambapo basi yatapigwa siku hii hapa ya leo mishale hiyo hapo ya saa 10 kamili za jioni. Simba wenyewe kwa kikosi walichokishuka jana: Beno Kakolanya, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Sharafu Shibobu, Meddie Kagere, Clatous Chama pamoja na Francis Kahata. Kikosi hicho ambacho kilienda kuminyana na kikosi cha Mwadui kikiongozwa na Musa Mbisa, Mfalme Omari, Alfani Mbaruku, Agustino Samsoni, Joramu Mgeveke, Enrique Nkosi, Benjamin Soa, Charles Ndahaza, Matias Gauradi, Ludovic Evans pamoja na Omari Danga, nao wakaweza kumalizana kwa kufungana kwa Simba kushinda ushindi wa mabao 2 Kwa 1 dhidi ya Mwadui. Kwa hivyo basi tutapata kuona na wenyewe leo Yanga watakuwa na kikosi kipi sasa, lakini pia watafanya nini mishale hiyo saa 10 kamili za jioni dhidi ya Tanzania Prisons. Unachotakiwa ni kukaa karibu na sisi, kikosi kitakujia, uchambuzi mara baada ya mchezo pia